Radio Citizen, radio number one.
Siasa ndani ya vita dhidi ya ufisadi. Haya ni masuala ambayo yamejitokeza juma lililopita na ambayo tutakuwa tukiyazungumzia, na bila shaka mwishoni mwa juma tukaona Rais Uhuru Kenyatta akifanya mambo katika baraza lake la mawaziri na akaweza kuwafuta baadhi ya waziri mmoja na katibu mmoja, na pia wengine wakabadilishwa majukumu ama nyadhifa ambazo walikuwa wanashikilia au wizara ambazo walikuwa wanashikilia. Ni baadhi ya muktasari tu wa kilichojiri kwa juma lililopita.
Katika haya masuala ya ufisadi ambayo tunazungumzia. Mimi na siasa na ufisadi zinaenda sawa, kwa sababu wale watu ambao tunazungumzia kwamba wanahusika katika ufisadi Sema labda tuanze na swala la ufisadi katika counties zetu kwanza, ndio kitu kingine kiweze kusonga
Ni wanasiasa.
Unajua, kuna kile ambacho kilikuwa kinanifanya nimuulize kuhusiana na umuhimu wa kongamano hili lenyewe, kwa sababu haifai kuonekana kama tu every other year, kila mwaka wajumbe wote wanakutana pale, magavana, maseneta, MCAs na pia wale wataalamu wa nyanja mbalimbali wanakutana na kuzungumzia masuala ambayo hayatekelezwi.
mbele.
Kwa mfano, ni baadhi ya mambo yapi ambayo yaliafikiwa kwenye kongamano la ugatuzi lililofanyika kule Meru miaka 3 iliyopita.
Kakamega.
Kisha tukaingia Nakuru, eneo la Naivasha miaka 2 iliyopita. Mwaka mmoja uliopita tukawa kule Kakamega ambapo Francis Gachuri alikuwa amefika pale na tukaona Rais Uhuru Kenyatta akitoa hotuba yake kutoka hapa Nairobi, jambo ambalo wakazi wa Kakamega hawakulifurahia sana, wakisema kwamba ni kama ametudharau kidogo.
Ni kama dharau hivi. Hiyo kitu bado hatujawahi furahia sana.
Vipi?
Lakini si alikuja Mashujaa Day baadaye.
Alikuja Mashujaa Day, mbona hakukuja siku ya devolution?
Ndio Mashujaa baadaye.
Hiyo story haikuwa poa. Si watu wa Kakamega bado hatuna raha sana.
Sasa ni baadhi, nauliza ni baadhi ya masuala yapi ambayo yaliafikiwa kati ya serikali hizi mbili, serikali kuu na serikali za kaunti, ambayo tunaweza kusema kwamba yametokana na makongamano kama haya na yanakuza mfumo mzima wa ugatuzi. Haya ndio baadhi ya masuala ambayo labda yanaweza kukaliwa chini na tuone kongamano hili la Kirinyaga likifanyika limefanyika ndio, lakini
Lincoln. Letu ni taifa ambalo linapenda ma-conference sana. Yaani tunafurahia sana ma-conference. Na ukiangalia ni nafasi nzuri ya ma MCAs, magavana, mawaziri na wale ambao wako katika ugatuzi kutembea Kirinyaga and to paint Kirinyaga red. No? Lakini tatizo ni conference kama hii inagharimu pesa nyingi sana kuandaa, lakini ni vizuri tuanze kujiuliza ina manufaa gani? Kwa sababu sasa sio kama miaka miwili ya kwanza ama mitatu ya kwanza ya ugatuzi. Sasa huyu mtoto wa ugatuzi ana miaka 7. Ni mtoto ambaye sasa ameanza kutembea, ameanza kusimama mwenyewe.
Yuko shuleni sasa anaweza kusoma.
Hata anaweza kujilisha mwenyewe. Sasa hatuwezi kuangalia ugatuzi kama vile tulikuwa tunamwangalia kama ule mtoto mdogo wa kunyonya, yule toddler, sio? Sasa lazima tuanze kuulizana maswali magumu kuhusiana na utekelezaji wa ugatuzi. Ugatuzi lengo lake lilikuwa nzuri sana kwa sababu ilikuwa ni kuleta mali na uongozi mashinani ili wananchi waweze kuhusishwa na kujiamulia wanataka kufanya nini na zile pesa ambazo zimewafikia. Na kama ingekuwa ni ugatuzi, kuna mambo mengi sana ambayo hangekuwa yamefanyika. Tumeona miradi mingi ikiendelea, tumeona developments kubwa sana zikifanyika katika baadhi ya kaunti. Lakini vile vile ukweli wa mambo ni kuwa ugatuzi pia umegatua tabia mbaya ambazo zilikuwa katika national government. Hata kama kulikuwa na devolution of resources and devolution of power, pia kuna devolution of bad manners katika county. Na ndio sababu unaona tunapozungumzia ufisadi katika serikali ya kitaifa, pia tunazungumzia ufisadi katika serikali za county. Lakini kama zile ndogo ambazo zimeletwa unafuja, kama vile tulisikia kule kaunti ya Samburu, basi kuna tatizo. Na kuna kaunti nyingine nyingi sana, I mean, ukiuliza watu wa EACC wanasema wanalenga kama magavana wengine 7 hivi ambao wanadaiwa kufuja pesa za kaunti.
Unajua?
Kuna tatizo.
Lipo tatizo na ni miongoni mwa masuala ambayo sidhani magavana wenyewe wataweza kutoa solution katika kaunti ya Kirinyaga, kwa sababu wao wenyewe ndio wale ambao wanashutumiwa kwa kutumia visivyo pesa za mwananchi. Mimi kwangu, mimi binafsi kama mkazi na kama Mkenya, nilipoona mfumo wa ugatuzi mwingi hapa nchini Kenya, kile ambacho kilikuwa kinanifurahisha zaidi ni kwamba, ama matarajio yangu makubwa yalikuwa kwamba sehemu ambazo zimebakia nyuma sana kimaendeleo kwa miaka mingi sana zitanufaika kutokana na mfumo huu wa ugatuzi na pia kutokana na ile Equalization Fund. Lakini majuto miaka 7 baadaye ni kwamba miongoni mwa kaunti ambazo zinadaiwa kutumia pesa za umma vibaya zaidi ni hizi hizi ambazo zimekuwa na changamoto za kimaendeleo kwa kipindi kirefu sana. Kwamba tarehe 9 mwezi wa Machi ambao ni Siku ya Jumamosi tutakuwa tukiadhimisha mwaka mmoja tangia wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta waliingia na kinara upinzani wakati huo Raila Amolo Odinga katika jumba la Harambee na wakasalimiana maarufu kama handshake. Tutakuwa tunaadhimisha mwaka mmoja, lakini kuna mtu ambaye ameachwa kando kidogo na ambaye ni naibu wa Rais William Ruto na ambaye imebidi mwenyewe azungumze kuhusiana na kile anachokihisi kumhusu kinara upinzani Raila Amolo Odinga ndani ya serikali ya Jubilee, na akazungumza kule maeneo ya Garissa akisema kwamba wewe kama kinara wa upinzani Raila Odinga ulisema kwamba ukishindwa kwenye uchaguzi wa 2017 utarejea kule Kibera na uanze kuuza mandazi. Mbona sasa hauuzi mandazi, ila umejitokeza na kuanza kuvuruga na ku spread fake news na kuendeleza taarifa za uongo kuhusiana na masuala ya ufisadi, kupaka tope serikali ya Jubilee?
Na actually si mara yake ya kwanza kuzungumzia swala hili. Utakumbuka siku moja akiwa pale maeneo ya Kilifi mwaka jana alilizungumzia swala hili, na utakumbuka Lincoln akitoa madai kuwa kuna njama ya kumsukuma nje ya Jubilee. Utakumbuka semi zake siku hiyo akisema wale walionifukuza ODM sasa wamenifuata Jubilee, wanataka kunifukuza. Utakumbuka. Na matamshi haya ama vita hivi vina uhusiano wa kila aina, wa namna yoyote na kinyang'anyiro cha 2022. Tatizo ni kuwa siasa zetu tunapiga kutoka uchaguzi mmoja hadi uchaguzi mwingine. Tunapokamilisha uchaguzi huu, basi siku inayofuata tunaanza maandalizi ya uchaguzi ujao.
Tunaendelea tuna hapo hapo. Hata si kukamilisha saa hiyo ya uchaguzi tunapiga kura. Lakini wakati mwingine imagine mimi huwa namfeel naibu rais kwa sababu Raila alikuja na ni kama alichukua nafasi ya naibu rais. Unajua yeye ndio anakwenda na rais, yeye ndio anatangaza sijui nini, kitu ambacho rais anasema, Raila anakuja anaunga mkono. Naibu rais anaachwa wapi hapo? Hii serikali ilikuwa yetu shwari, hii nyumba ilikuwa yangu mimi na wewe tunaishi ndani. Mtu mwingine akaja huku niambia umeoa mke wa pili, lakini inaonekana ni mke wa pili na ndio amechukua nafasi kubwa zaidi kushinda nafasi yangu.
Can you imagine Jerida, hebu imagine vile kungekuwa sasa hivi kama Raila hangekuwa ameingia ndani ya Jubilee.
Seriously?
Radio Citizen, radio number